Wa West TV.
Na uhali gani mtazamaji wa West TV unatufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine ni kukaribisha tupate kujuzana yale yanayoendelea ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 2024 2025. Na hapa na kwenda kukujuza kile kikosi cha kwanza ambacho kinatazamiwa kuanza katika michezo mbalimbali ya Simba Sports Club, ligi za ndani na ligi za kimataifa, baada ya usajili mkubwa ambao Simba Sports Club wameufanya kuelekea msimu mpya. Wamefanya usajili wa wachezaji na nyota mbalimbali wa Kitanzania na nyota wa kimataifa, na nyota hao wote wanakwenda kuunda first 11, yani kikosi cha kwanza kuelekea msimu mpya, huku wachezaji ambao ni maingizo mapya ambao wamesajiliwa ni Jean Ahoua ana umri wa miaka 22, lakini pia Deborah Fernandez ana umri wa miaka 24, Steven Mukwala katika nafasi ya ushambuliaji miaka 24, Augustine Okejepha miaka 20, lakini Valentine Noma miaka 24, Chamou Karaboue miaka 27, Joshua Mutale miaka 22, bila kusahau wachezaji wazawa kama Omari Omar miaka 24, Valentine Mashaka, Abdullah Hamza Hilal miaka 22, Kevin Kijiri kutoka katika klabu ya Singida, Awesu Awesu kutoka KMC pamoja na Yusufu Kagoma. Hao ni wachezaji na maingizo mapya ambayo yameingia ndani ya kikosi cha Simba kuelekea msimu wa 24-25. Lakini pia wachezaji mbalimbali ambao wameachwa na kikosi cha Simba Sports Club ambao nafasi zao zimechukuliwa na wachezaji ambao wameondoka ndani ya kikosi cha Simba. Yupo John Raphael Bocco, Saido Ntibazonkiza, Jose Luis Miquissone, lakini pia Babacar Sarr, Henock Inonga Baka, la bila kumsahau Kennedy Wilson Juma, lakini pia Shaban Idi Chilunda. Lakini Aishton Manola naye mbioni kuondoka na kujiunga na kikosi cha Azam FC. Ukiachana na walioondoka na waliosajiliwa, na kwenda kukujuza sasa kile kikosi ambacho kinatazamiwa kuwa kikosi cha kwanza cha Simba Sports kuelekea msimu wa 24-25. Kocha mkuu yeye ni Fadlu Davids ambaye ni raia wa Afrika ya Kusini, akiwa ni mzaliwa wa Mei 21 mwaka 1981, ana umri wa miaka 43, na katika kikosi cha Simba atakuwa mfumo wa 4-2-3-1, yani mabeki wa nne, viungo wakabaji wawili, viungo washambuliaji watatu pamoja na mshambuliaji asilia mmoja. Lakini pia kocha mkuu Fadlu Davids ataungana na makocha wengine kama Darian Welkan ambaye ni kocha msaidizi pamoja na Moez Kaje ambaye yeye ni video analysis, yani mtaalamu wa uchambuzi wa video hasa timu pinzani. Lakini pia kocha wa viungo ni Leodo Balden, yeye pia atakuwa katika benchi la Simba Sports. Na kikosi ambacho kitakuwa kinaanza katika michezo mbalimbali kutokana na usajili na wachezaji waliopo kipo kama ifuatavyo. Golini ambako kuna ushindani mkubwa, Ayubu Lankled, bila kumsahau Hussein Abel pamoja na Ally Salum. Golini ataendelea kusalia Ayubu Lankled, raia wa nchi ya Morocco. Lakini mabeki wa katikati baada ya Henock Inonga Baka pamoja na Kennedy Wilson Juma, kutakuwa na pacha ya Chemalon pamoja na Chamou. Huyu naye ni usajili mpya wa Simba Sports, yeye akiwa na umri wa miaka 27, ni mzoefu kabisa. Lakini mabeki wa pembeni wataendelea kuwepo Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Salum Kapombe, huku Mohamed Hussein Tshabalala kaletewa msaidizi wake anaitwa Valentine Nauma, na Shomari Kapombe yeye kaletewa Kevin Kijiri, raia wa Tanzania kutoka katika klabu ya Singida. Lakini katika eneo la viungo wa kabaji ambapo mfumo wa 4-2-3-1 atakuwa akicheza Fabrice Ngoma pamoja na Okejepha, raia wa Nigeria, yani ya Nigeria pamoja na DRC Congo. Lakini wale viungo watatu washambuliaji atakuwepo Joshua Mutale, bila kumsahau Jean Ahoua, yeye akiwa ni mrisi na mchezaji ambaye anatajwa moja kwa moja kwenda kuchukua mikoba ya Clatous Chota Chama, atacheza katika eneo hilo pamoja na Kibu Denis Prosper. Bila kusahau Steven Mukwala atamalizia kama mshambuliaji wa mwisho, yani mshambuliaji asilia, huku benchi kukiwa na wachezaji wengi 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 sana ambao nao wana uwezo na wana viwango bora sana.
Hasa kubadilisha mchezo, lakini pia kuipa Simba Sports matokeo msimu wa 24-25. Asante na nakutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia Wa West TV.